Cha maji ya uzima.
Na katika hili pengine katikati ya mazungumzo yetu tutapata mawazo juu ya vikoba, kwa sababu vikoba vimeleta stress na vimevunja ndoa za watu na wamama wengine wamekimbia familia zao. Nikaribishe kama kuna mtu mwenye swali tangu tulipoanza kufundishwa mpaka leo, nakaribisha washarika tuweze kuuliza maswali mawili matatu. Nyosha kidole chako. Mbona karibuni mwenye swali, mwenye wazo, sasa siwezi kuwalazimisha kuongea, lakini wale wawili ndio wataja nitawapa tu kwa sababu wao ni viongozi. Mwenyekiti wetu wa kijiji ana mambo mengi, anafika kwenye ofisi yake kama mwenyekiti, lakini ni mtu ambaye pia ana uzoefu wa muda mrefu wa mambo mengi. Nisaidie kumpa maiki. Nataka mnisaidie somo langu, washarika wakiondoka waondoke na kitu, hatutakuwa na muda wa kurudia. Kwa hiyo tangu umesikiliza, tangu unaanza kufundishwa uchumi na leo, useme kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Lakini ningependa washarika, kama una swali usiache kuuliza, maisha ni kusaidiana. Karibu mwenyekiti, baada yako ataongea mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umetoa elimu nzuri kuhusu masuala ya kiuchumi na ujasiriamali, ukagusa hadi sehemu ambayo ni fursa lakini imegeuka kuwa changamoto. Kama masuala ya vikoba. Vikoba ni fursa, lakini usipokuwa na mipango nayo mizuri inageuka kuwa changamoto. Tumeongelea mikopo. Mikopo ni fursa, lakini tunaposhindwa kuwa waaminifu inageuka kuwa changamoto, kwa sababu wengi hawaelekezi mikopo ile kwenye lile walilolikusudia. Wakati anakopa malengo ni yale, baada ya kupata pesa malengo yanabadilika. Kwa hiyo pindi malengo yanapobadilika ndio changamoto zinaanzia hapo. Unaweza kuta unaipeleka ile fedha kwenye kitu kile ambacho kukifikiria. Ulikopa kwa ajili ya biashara ambayo biashara ile ni endelevu ya kila siku, lakini ile fedha ukaitoa ukaipeleka mfano kwenye kilimo. Kilimo ni kitu cha muda mrefu, hautaweza kufanya yale marejesho kwa wakati. Kwa hiyo pindi utakapokuwa yale marejesho kwa wakati, hiyo tayari ni changamoto. Na mikopo pia, changamoto nyingi za mikopo ni kutokuambizana, kwa maana ya watu baba na mama. Mikopo isiwe siri. Mikopo lazima uwe ni mpango wa kifamilia. Bwana, tumekwama, mtaji wetu huu ni mdogo, kwa malengo yetu ya kulima eka 10 hizi au 20, mtaji wetu hatutaweza. Mtaji wetu unatakiwa kuongezeka. Tukope mkopo gani? Lazima mkope mkopo wa kilimo. Sasa hivi kuna mikopo ya kilimo ambayo hata marejesho yake hayafanani na hii mikopo ya kawaida. Mkopo wa kilimo unarejesha mara mbili kwa mwaka. Mkopo wa biashara unarejesha kila mwezi. Kwa hiyo sasa mnaweza mkaangalia, kwa sababu mna uhitaji wa kilimo, lazima mkope mkopo wa kilimo. Na muwe waaminifu kwenye kile mnachoenda kukifanya. Lakini kama ni kibiashara, lazima mkope mkopo wa biashara na muelekeze kwenye ile biashara ili msije mkakwama nini marejesho. Kwa hiyo mimi nashauri kwa wafanyabiashara na kukutana nao wenzangu, najifunza kwao, maana kujifunza ni kila siku. Usije ukaamini kwamba hapo ulipo umefika umeelewa sana. Kuna wanaoelewa zaidi ya wewe. Kwa hiyo tunapokutana na wenzetu hata kibiashara na nini, tunazidi kujifunza. Na wengi wanaotumia mikopo wameenda sana mbali, na wanakuambia bila mkopo huwezi kusogea. Utaenda kwa kusuasua sana. Kuna level utafika hutaweza kufanya biashara kwa sababu mtaji wako ni mdogo. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwenye masuala ya mikopo, watu wakope, lakini kwa kiasi kile kinachoendana na biashara yao, kwa kiasi wanachoona wanaweza kulipa bila usumbufu, na pia mkopo usiwe jambo la siri kwenye familia.
Labda kama hujaoa, mkopo ni mpango wako, lakini lazima una rafiki zako wa kushauriana nao. Kama hujaolewa pia mkopo ni wa kwako, lakini lazima utakuwa na marafiki wa kukushauri. Na kingine, kama ni mama unataka kuingia kwenye kikoba, mshirikishe mume wako ili ndoa iwe salama. Kwa sababu tunaongea hapa kina mama ni jeshi kubwa, na sio masiara. Kina mama ni jeshi kubwa kweli, maana mama ndio muhimili wa familia. Baba bora anatoka kwa mama bora, mtoto bora anatoka kwa mama aliye bora, familia bora inatoka kwa mama aliye bora. Kwa hiyo nadhani hapo unaona umuhimu wa mama. Kwa hiyo mama atakapoyumba, hata nyumba iwe bora kiasi gani, inaisha. Mama hata, yani mama ni kila kitu. Kwa hiyo kina mama, mimi nadhani mnavyojifika taratibu za mikopo, vikoba na nini, kubalianeni kifamilia. Unakwama, unaambia baba, tulikopa kwa sababu ya biashara yangu, lakini naona sasa nakwama, itabidi rejesho la mwezi huu bwana unisaidie kwa upande wako. Naambia bwana, mimi nakusaidia, lakini na wewe ilikijaa urudishe hiyo fedha huko. Muwe na mipango ya namna hiyo, mtaenda vizuri. Kwa sababu unashangaa familia ina watoto watatu, wanne, watano na kuendelea, panatokea mama amechukua mkopo kwa siri siri, mama anaanza kuzidiwa na mkopo. Familia ilikuwa ina utulivu, familia ilikuwa ina mwenendo mzuri, unashangaa muelewani elewani, mama ana mambo mambo yake, ana chenga chenga zake, kumbe ana stress za marejesho, anajua nitafuta wapi hizi fedha, na hapa nimeshakwama, nitamwambiaje huyu baba na sikumwambia mwanzo. Aidha kuna hati ya kiwanja pale ndani alichukua kwa siri kama sehemu ya kwenda kukopea, au kuna vifaa vya ndani ambavyo aliviweka kama dhamana vinatakiwa vije vichukuliwe. Kwa hiyo mimi nadhani jamani, mkopo ni fursa, vikoba ni fursa kama tutavitumia vizuri na kwa uaminifu. Na kingine, kwenye nyumba ambazo tayari zina baba na mama, msipende kuwa na kila mtu na hela yake, kuweni na hela moja. Hii vutana ya kila mtu na hela yake inaleta changamoto, kutakuwa na ushindani ambao utaleta siri. Kama mama umekubali wewe ni mama unafuga kuku, unauza mayai, unauza maziwa, mwambie baba, bwana tunauza maziwa tuna kiasi kadhaa. Na baba naye kwenye shughuli zake, licha ya baba si hatusemi asilimia zetu 100, tunaweza tukasema hata hizo 50, 60 na kuendelea, lakini zinaonekana. Kwa hiyo mimi nashauri sana kwenye ujasiriamali, kwenye masuala mazima ya kujikwamua kwenye hali tulionayo, tuwe na uwazi. Mkopo sio siri. Hata kule tunapokopa wanapenda tuseme mafanikio tunayopata baada ya kukopa, ili nao waone, je, tunapiga hatua katika kukopesha hawa watu au tunawafelisha. Na ndio maana tunavyoyumba kimkopo, benki haiwezi kuja kuuza nyumba yako. Anarudi kuuliza umekwama wapi, kwa nini umeshindwa kurejesha? Watakushauri kibiashara ili uweze kuendelea. Hawataki ushindwe. Kwa hiyo kwa uelewa wangu nadhani iko hivyo, lakini naushauri sana kutokana na mimi ni kiongozi wa serikali pale ya kijiji, nimeona changamoto nyingi sana za mikopo ya siri, hasa kwa kina mama. Kwa kina baba hakuna shida sana, hasa kwa kina mama. Maana kina baba wengi lazima mikopo yetu ni lazima kina mama wasaini. Lakini mikopo ya kina mama sidhani kama hicho kipengele kipo. Kina mama sijui hata wenyewe mnasainiaga wapi, maana nina akili ni nyingi cha hatari. Hata pale pa mwenyekiti wa kijiji kusaini unakutaga pamesha sainiwa, sijui mnatoaga hata pesa wapi saini yangu. Yaani janja janja nyingi ambazo hazina maana. Unakuta ameshazidiwa, sasa leta document wewe. Mimi mpaka saa nyingine naambia watu wa mikopo, mimi sihusiki kwenye hii kesi yako. Mimi sijasaini. Lakini saini yangu ipo na muhuri wangu upo pale. Kwa hiyo hizi janja janja zina madhara makubwa sana, kwa sababu ile janja janja inaua familia. Nasemaga kila siku, huenda unajiona kwa level uliofikia hujawahi kupata milioni 20, 30, 40 na kuendelea, lakini umeshazipata kwa ujenzi wa familia. Umelea watoto, umesomesha watoto, wana afya nzuri, wanajitambua vizuri, umetumia hela nyingi sana. Sasa chunga usije ukaharibu kile kitu, ni cha gharama kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashauri wenzetu hawa kina mama, kwa maana ya walioolewa, kuna kina mama ambao hawajaolewa lakini ni wajasiriamali. Una jambo limekusibu au unaona haliendi vizuri, tafuta mfanyabiashara mkubwa, unasema Mama Jackson mbona ni mfanyabiashara mkubwa, Mama Jackson nishauri nifanye nini?
Atakwambia kwa sababu ya uzoefu wake. Kuna kina mama wajasiriamali wa muda mrefu, waulize. Kuna akina baba waulize, bwana na mimi niko huku lakini naona kama nafeli. Na sisi akina baba tusiamini kwamba akili zetu zinatosha. Kwa wale wamama ambao tunaona wana msaada kwetu na mambo yao yanaenda vizuri, tuombe ushauri. Mimi nadhani tukienda kwa namna hiyo tutafanikiwa, na hata tukifeli hatutafeli kwa madhara makubwa kiasi kinachotokea cha familia zile kusambaratika, nyumba kuuzwa. Unaambia yule kijana yuko kule, yule mama anauza baa pale, alikuwa ni mke wa mtu fulani, alikuwa na watoto, alikuwa na mume bora. Nadhani tukiwa na ushirikiano kwenye masuala kama hayo, hatutafikia mahali pa kufanya nini, pa kuharibikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini changamoto zingine tunazipata, unakuta mama anaolewa, mume alikuwa mfanyabiashara, mume alikuwa mkopaji mzuri na mrejeshaji mzuri, wamekuja wameanza maisha yale kwa uaminifu mzuri. Msimu unaofuata naambia bwana, mimi sisaini huu mkopo, tutauziwa nyumba. Mume anakwambia mimi nilianza maisha yangu kwa mkopo, sasa nitakwama, mbona unakuja kuhamisha? Na wala hacheki, yaani anaamini nyumba ndio imeshatosha, kumbe kuna maisha zaidi ya nyumba. Kwa hiyo mimi nawashauri sana, msio na mawazo kuamini kwamba kina baba tuna matumizi mabaya ya fedha. Sisi tuna hofu na familia kuliko mnavyodhani nyie. Hata kama tuna changamoto ya haya mambo yanajitokeza tokeza haya, lakini bado tuna misimamo mizuri, tunajali sana familia zetu. Asante, naomba nimpe mchangiaji mwingine.
Asante sana mwenyekiti, amechangia vizuri, ameibua mambo matatu hapo. Mkopo unatakiwa uwe na taarifa, lakini kuna mambo mawili nitaomba yule atakayeongea wa mwisho ambaye Mzee Sandewa, mwenyekiti amesema kwa habari ya mikopo ya msimu ambayo haina marejesho ya kila mwezi. Pengine washarika hawajui hiyo mikopo, lakini wakati tunaongea nimegundua pia hiyo mikopo kuna namna ina bima. Kwa hiyo Mzee Sandewa, utakapoongea kama unauelewa kuhusu bima za mikopo utatugusia kidogo. Mkaribishe Mama Jackie kama una neno lolote la kuchangia hapo tu balance gender, maana watu hawataki kuongea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mambo ya vikoba, vikoba sio vibaya, ni sisi wenyewe, kwa sababu kama mwenyekiti alivyosema, mtu unaenda kukopa ili uje ufanye biashara, ufungue kibanda. Sasa ukishapata ile milioni 1 au 2, unaigawa, unaipeleka tena sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unapopeleka sehemu ambayo sio sahihi, tunashindwa kurejesha, na tukishashindwa tayari hilo ni tatizo. Na kingine kweli, kina mama sisi ni jeshi kubwa, lakini mikopo tunachukua kwa siri. Wanajikusanya wamama 10, wanadhaminiana. Yule mama asiporejesha, wenzao wanamchangia. Hicho kitu ni kigumu sana, kwa sababu unakuta hata watoto wako hawajui, mume wako hawajui. Kwa kweli hapo ndipo tunapofeli. Lakini vikoba ni vizuri kwa sababu vinatusaidia. Unaweza ukapata biashara yako ya milioni 2 na huna hiyo hela, utaenda kukopa kwa nani? Lazima ukachukue. Ukichukua sasa, inatakiwa tuipeleke kwenye ule mstari. Kama ni biashara sokoni, kama ni kibanda, kama unataka uende sokoni ukanunue maharage, uipeleke pale. Usipitishe kona nyingine. Kwa sababu na kuna mama akishika milioni, anaona hii milioni itaisha. Lakini milioni inaweza ikaisha tu hata kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa kweli. Na ukiona kwamba hauwezi kurejesha, haujapangilia biashara, usiende kukopa. Ya kwangu ndo hayo tu. Asante sana.
Labda ungeongeza hapo kidogo, wamama wana kikoba wakishindwa kurejesha wanatoroka, alafu wale wamama waliobaki wanawachangia. Je, imekaaje hapo mnakuta mnachangia watu watatu walikopa wakaona ngoma haiendi wakatoroka, ninyi mliobaki kuna faida yoyote kweli au ndio kuchangia tu watoro?
Kweli tunapata hasara kwa sababu mama akishindwa kurejesha, hata kuna mama mwingine tu alichukua hela hapo akaja akatapeli kwamba kuna maharage kuna nini, unakuta unampa na kweli anaondoka. Kwa hiyo hata wale wamama wanavyojiunda, watu 10 mnadhaminiana, mmoja akitoroka ni hasara, kwa sababu nyie 9 mmesaini, akiondoka nyie ndo mnakuja kubambuliwa. Kwa hiyo hiyo pia mimi naona ni hasara, ni shida kwa kweli.
Isipokuwa tujitahidi tu kujirekebisha ili tuweze kuendelea. Asante.
Asante sana Mama Jackie. Mimi nashika hilo, nasema kwamba vikoba vinasaidia. Wakati wengine wanalia mpaka wametoroka, kuna wengine ambao vimewatoa mbali vikawasogeza. Niombe nimkaribishe. Kuna mama mwingine mwenye wazo lolote, mwenye mchango? Basi namkaribisha Mzee Sandewa atatuhitimishia kwa maoni ya washarika.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Labda ningeanza na hili la mwisho, mchungaji, ambao umesema bima ya mikopo. Nadhani kwa sasa hivi mikopo yoyote lazima ipitie kwenye bima, bila kujali kwamba ni ya biashara, ni ya kilimo au ya aina yoyote. Ni vyema ipitie kwenye bima ili kama kutatokea hasara katika hiyo kazi ambayo ulikuwa unataka kuifanya, bima iweze kukufidia, uweze kurudi tena kuendelea na kazi kama kawaida. Tachukua mfano mdogo. Kwenye ushirika tulichukua mkopo, nafikiri ilikuwa milioni kama 357. Lakini kwa bahati mbaya kipindi kile kilikuwa cha ukame na wanyama pori pamoja na ng'ombe waliharibu mazao yote. Hatukulipwa gharama ya mazao, lakini tulilipwa bima, gharama ya bima tulikuwa tumekatia ule mkopo. Kwa hiyo watu waliweza tena wakarudi wakaendelea na kazi. Tofauti kama ingekuwa haikuingia kwenye bima, nafikiri watu wangekuwa wameuziwa mali zao, kwa sababu hakuna mkopo usio na tunaita nini ile collateral. Collateral ni kama dhamana. Kwa hiyo unaposhindwa kulipa, ile dhamana yako ndio inauzwa iweze kufidia benki, kwa sababu benki milele haifanyi kazi ya hasara. Anyway, nafikiri ilikuwa ndio la kwanza uliuliza. La pili, labda niseme Mwinjilisti Ulomi alitufundisha kwa wiki mbili somo la uchumi. Kimsingi ni uchumi, kwa sababu budget ni njia ya kupata pesa na jinsi utakavyozitumia. Lakini katika somo lake alituambia pia katika mpango wa ile budget yako kuna budget ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Na katika ile budget kuna vipaumbele vya budget. Nakumbuka alivyosema, alisema kwa mfano kipaumbele cha nyumbani chakula, alitaja. Kipaumbele cha muhimu kingine, ulipie maji, ulipie umeme. Kama kuna watoto wanaenda shule, ni kipaumbele watoto waende shule. Alafu vile vingine vinafuata. Hapo tunazungumzia vipaumbele vya bajeti. Lakini kwa bahati mbaya sana, sisi tulio wengi hatuna utaratibu wa bajeti kwanza, lakini hata vipaumbele hatunavyo. Ukifanikiwa, kwa mfano umelima, umepata pesa, hukuwa na mpango kabisa wa kununua gari, lakini kwa sababu umepata pesa unasema hii pesa lazima ninunue gari, lakini haikuwa katika ratiba yako. Na mara nyingi tunaiga kwa sababu fulani ana gari, ana inaitwa nini, Premio sijui nini ile sijui au nini unasema na mimi naenda kununua ile, lakini utanunua gari na wewe huna nyumba. I mean, ukitumia akili ya kawaida, gari utaweka wapi? Kwenye nyumba ya kupanga? Vipaumbele pale ambavyo vingetakiwa, kwanza umepata pesa, angalia mahali utakapoishi. Ukishapata mahali pa kuishi, sasa nenda kwenye vile vingine vinavyofuata. Umepata pesa, unaenda kufanya vitu vikubwa, lakini mtoto wako haendi shule. Sasa mimi nafikiri somo hili la uchumi lingetakiwa tulifundishwe na tulielewe sana hata katika vikundi, kwa sababu ukiangalia sana mtaa wetu huu wa Ngare Nairobi, maendeleo yake yanatokana na uchumi wa watu wake. Kama watu wa hapa wasingekuwa na uchumi mzuri, usingeona tumejenga shule, darasa hilo la chekechea Tusingeweza kusema tunataka kutengeneza kengele, tutengeneze kengele katika miezi miwili. Isingewezekana kwa sababu uchumi ungekuwa ni mbaya. Tusingeweza kusema kwamba tunajenga ukuta. Utajenga ukuta na watu gani? Hii inatumia karibu milioni 40. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tukielimishwa vizuri kuhusu uchumi, mtaa wetu utaendelea vizuri kuanzia kwenye familia zetu, lakini usharika utaendelea vizuri na kuwa na maendeleo makubwa sana, na hatimaye kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba pamoja na kwamba tumemaliza na tumehitimisha, lakini tuwe na mpango wa kila muda kukumbushana, kwa sababu hili ni somo watu wanaenda kusomea kwa miaka 3 au zaidi. Sasa kwa vipindi vya dakika 40 40 mara mbili, vitu vingi tulivyofundishwa hapa watu wengi wameshasahau. Nitawapa tena mfano mwingine. Kwa karibu misimu miwili kwa kweli hali imekuwa nzuri, hasa katika kilimo, kwa sababu uchumi wetu mkubwa kwa West Kilimanjaro ni kilimo. Na nyewe wenyewe mtakuwa mashahidi, mnatembea kuanzia Mji Mwema, uje Roselini, uje Matadi, uje Ngare Nairobi, uende hapa wapi Mwangaza, uende na Mwai, utaona vitu vinavyofanyika vikubwa na vya ajabu. Utakuta nyumba zinajengwa, tena nyumba nzuri, nyumba za kisasa. Watu wamenunua vitu vizuri, magari hasa mtu ana magari inakuwa kama hasa ndio baiskeli, kila mtu. Na huo ndio uchumi na ndicho tunachokitaka. Watu wamenunua matrekta, tena sio kwa mkopo, brand new mapya, milioni 70, 80 mtu ananunua kwa sababu ya uchumi mzuri. Ninachotaka kukilenga hapo, watu sasa wamebadilika. Na kama yule hajabadilika, aidha mimi au wewe, badilika sasa. Ukipata pesa, usiende kwenye stuli ndefu. Usiende kwenye mashindano ya kutafuta mwanamke mzuri, kutafuta sijui na nini. Nenda katika malengo yale ambayo yatakusaidia. Jenga nyumba, tafuta vitega uchumi, hata nyumba za kupangisha ni vitu vizuri. Ninashauri kama kuna uwezekano tuwe na masomo haya ya uchumi ambayo yatainua watu wetu. Bado kuna watu ambao mtu akipata pesa, nusu ya fedha yake anaipeleka kwa waganga wa kienyeji, akiamini kwamba mganga wa kienyeji ndiye amemsababisha akapata zile pesa. Watu wanafunga safari, wanaenda mpaka Sumbawanga kwa taarifa zako, kwa ajili ya kuongeza uchumi. Na bahati mbaya sana inawezekana ndio tunapata hata majanga haya kwa ajili ya kuamini vitu vingine tofauti na vile ambavyo Mungu ametupa. Mimi nilikuwa na hayo tu, isipokuwa lingine ambalo lilizungumza mchungaji ni kuelekeza mikopo mahali panapohusika. Kama mkopo ni wa kilimo, uweke kwenye upande wa kilimo. Kama ni kwa ajili ya biashara, uweke katika upande wa biashara. Kama ni kwa ajili ya kusomesha kwa maana ya elimu, uende katika upande wa elimu. Tofauti na shida tunazopata nyingi sisi ni nidhamu. Nidhamu katika mikopo kwa kweli hatuna. Watu tuwe na nidhamu katika matumizi ya fedha. La mwisho ambayo nilikuwa nataka nichangie, hatukuwa tumeandaliwa, mchungaji hukuwa umetuandaa kwamba tutatoa vitu kama hivi. Kama ungetuandaa nafikiri tungefanya vizuri zaidi. Lingine ambalo watu wanakosea ni kutotambua vipawa vyao. Umezungumzia kidogo. Watu wana vipawa ambao vinaweza kuwapa pesa nyingi sana, lakini hajui kwamba mimi nina kipawa cha kunipa pesa. Nitatoa mfano mdogo tu, japo sio vizuri kumtaja mtu, lakini Gerard yule mwalimu wetu yuko pale. Yule pale Mwalimu Gerard ana kipawa cha hatari. Mimi nilienda Marangu. Nilivyojitambulisha natoka West Kilimanjaro, akasema, unatoka kule kwa yule mwalimu mzuri sana wa kwaya, anaitwa fulani nani? Akasema anaitwa Gerard. Nikamwambia ni mwalimu mzuri, akasema hatujaona. Nimeenda Arusha, Gerard ana sifa kubwa sana. Sisi hatumuoni hapa, sisi hatumuoni. Lakini ni vipawa ambao vinaweza kumpa hela akawa mtu wa hali ya viwango vingine. Kwa mfano, kuna watu ambao wana vipawa vya uimbaji. Jana nilikuwa kwenye send off moja hapo Sanya Juu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaimba live. Nafikiri kwa pesa alizotunzwa nazo hazitakuwa zimepungua milioni 5 au 6 kwa kutunzwa, kwa kuimba kwake tu live. Sasa hivyo ni vipawa ambavyo sisi hatuvijui. Inawezekana mimi nina kipawa cha aina fulani ambacho kinaweza kunipa mapato makubwa sana, chanzo cha mapato tunakuja ulivyokuwa unasema, lakini sikifahamu. Kuna watu sasa hivi ambao ni matajiri wakubwa duniani wacheza mpira tu, vipawa vya mpira. Kuna huyo kijana wetu anaitwa nani? Balua, Stanley Balua, yuko Taifa Stars. Na mtu wa Taifa Stars nasikia analipwa sijui mamilioni mangapi kwa mwezi, licha zile za kutunzwa na mama anatoa mamilioni. Kwa hiyo hebu tujaribu kutambua vipawa vyetu. Inawezekana mimi nisijue, lakini kama huna wivu, unajua mimi nina kipawa fulani, niambie. Na kama sina wivu, unajua una kipawa fulani, nikwambie. Kwa sababu wewe ukifanikiwa kama mmoja, mimi nikifanikiwa kama mmoja na mwingine, wote tunanyanyua kanisa, wote tunakuwa tumepata maendeleo. Mimi nafikiri niachie hapo ili nisipoteze muda zaidi. Asante.
Asante sana Mzee Sandewa. Washarika, kama tuko pamoja tupungiane mkono. Amen. Mambo ya muhimu sana haya ni mentorship, ni mambo ambayo watu wanalipia ili waweze kufundishwa. Kwa hiyo uliohudhuria ibadani, kama unazingatia, naamini kuna kitu kikubwa tunapokea. Asante sana wapendwa, naamini kwa masomo nimependa wakati wachangiaji wanachangia wameendelea pia kurejea masomo waliofundishwa huko nyuma. Hii ina maana kwamba mmekuwa mkisikiliza na mmeweka kichwani. Ningependa niseme kitu kimoja ambacho kimekuja wakati wachangiaji wanachangia kwa habari ya ufujaji wa fedha. Kuna mambo yanayokula hela ni company, lakini wanawake. Mwanaume akimwangalia mwanamke anamsomea ramani, kuna kitu fulani anataka. Mwanaume kuna kitu anataka ambacho tu cha kijinga jinga tu, lakini mwanamke ukimwambia tu unamtaka, ashapata rejesho la, yani hapo kichwani anasema hapa nitashapata rejesho la mwezi ujao. Mwingine ni mama ana watoto hana mume, anajua hapa nishapata ada. Kwa hiyo wakati unawaza kitu kimoja cha kijinga, mwenzako kashakusomea ramani, wewe ndio utalipa rejesho zake, wewe ndio utapoa nyumba yake, wewe ndio utafanyaje. Kwa msingi hiyo tuwe smart sana wa baba tunapopata fedha. Ni kweli wako wa mama wanahonga vijana, wananunulia na mapikipiki na nini, lakini hilo ni janga kwa wanaume. Na linakuwa janga kwa sababu wanawake, baadhi ya wanawake wanatumia nguvu za giza kula hela za wanaume. Kwa hiyo unaweza kwenda kuchukua mkopo milioni 1, milioni 10, ukajikuta umempa mchepuko milioni 4 nzima bila utaratibu wowote. Nilikuwa nahadisiwa habari za nani? Yeah, nilikuwa nahadisiwa habari za mama mmoja. Ni ameenda eti ameenda kumkopa mchepuko wake hela ambaye baba anayechepuka naye. Akamwambia nikopeshe kiasi fulani. Ile saa ya kulipa yule mama kagoma kulipa. Utadai hapo, utadaije hapo? Hakumlipa nini hela nyingi. Yule baba hana ujasiri wa kumdai kwa sababu yule mama anaweza akamharibia, maana ana ndoa yake. Kwa hiyo wababa tuwe makini sana, na wamama pia, lakini sana sana wababa, unaweza ukawa umejiingiza kwenye mahusiano ya kula hela yako, ukawa una akili kabisa ya matumizi. Na wanawake nashauri sana, hata kama mume wako ni mkorofi kiasi gani, lakini pia kama una huruma, hata kama una mahusiano na mtu yoyote mwanaume, naomba sana msiwaende kwa waganga wa kienyeji. Maana ukimwendea mwanaume yote kwa mganga wa kienyeji unavuruga kichwa chake. Kwa hata uwezo wake wa kutafuta pesa utashuka, kwa sababu huwezi kumwambia mganga naomba awe mjinga asimpende mke wake na watoto anipende mimi, alafu aendelee kuwa na akili ya kupata pesa. Ni ngumu. Akimfanya mjinga ni mjinga kweli. Jinsi anavyosahau watoto na familia, ndivyo hivyo hivyo hata ule uwezo wake wa kuzungusha akili unapotea. Kwa hiyo wanaume hapo tujitahidi kuwa smart. Kitu kingine katika kuhitimisha, ninaomba nisijazie hawa walioongea ni watu wenye uzoefu Na uelewa kuliko mimi. Kwa hiyo sina cha kujenga hoja zaidi katika yale waliosema. Mimi nahubiri, wao wana experience, wana uzoefu wa maisha ya kila siku. Kingine katika yaliyojitokeza, ile ya uwepo wa taarifa, mwenyekiti ameliweka clear na mama Jackie akalikazia. Lakini kuna ambalo limeibuka kichwani kwangu, changamoto za udalali kwenye mikopo. Yaani wewe hujui jinsi ya kukopa, afu kuna mwenzako anajua, unamwambia nionyeshe njia, anakudalalia. Yaani anakudalalia maana yake nini? Anacheza ramani kwenye mkopo wako na yeye apate hapo kitu kidogo cha kusukuma sukuma maisha yake. Kwa hiyo unapoenda kukopa, angalia ni nani anayekuelekeza. Kuna mtu anakuelekeza, hey, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, milioni 10 tap, anakata hapo za kwake mbili. Aidha pasipo wewe kujua au kwa kukuomba, kukwambia jamani, sasa mkopo wako umechukua hapo milioni 10, hebu nipe hapo na mimi milioni 2 nitakurudishia. Kwa malengo yako yalikuwa ni milioni 10, unaondoka na milioni 8, alafu huyo huko kichwani anajua kabisa kwamba sitampa. Hapo anakuwa tayari ameshakutoa kwenye malengo. Kwa hiyo jitahidi sana mtu anayekuelekeza kwenda kuchukua mikopo uhakikishe ni mtu sahihi na ambaye hawezi kukufanyia hila katikati ya safari. Bwana apewe sifa. Basi kwa hayo naamini Mungu ametupa maarifa. Tuko hapa na mwinjilisti na tumepokea maoni kwamba pengine hili somo Mungu akitupa neema tu tunalisema mara kwa mara. Niwaombe sana usitoke hapa na vibe la mkopo, toka hapa na mawazo ya kutafuta maarifa. Usiwaze kwenda kukopa tu. Mtaji mzuri ni ule ambao angalau unautafuta kwa jasho lako, ambao hauna stress. Kukopa nimewaambia ni hatua ya mwisho pale ambapo njia zote zimefunga. Sasa wale wanaokopa ambao mpaka washapata mtaji wao lakini wanaendelea kukopa kama kina Mo Dewji sijui na kina nani, wametoka kwenye level ya kukopeshwa na wanakopa wengine mpaka kwenye benki za dunia, ni kwa sababu kichwa ishajaa, yani kichwa ina uwezo wa kuzungusha hela. Kwa hiyo wewe jitahidi kuzungusha kwanza hiyo ya kwako, upate uzoefu na hiyo ya kwako, alafu kama ukikopa ukope kidogo, uone umeweza, ujijengee uzoefu taratibu. Kwa hiyo usikurupuke hapo ukasema, hey, kweli tunakopa, tunakopa nini? Hapana. Na kingine basi, kwa kuwa mwenzetu mmoja ametuhakikishia kwamba mikopo ina bima, tujitahidi kuulizia pia unapochukua mkopo wote mkubwa, angalau kama ni milioni 5 kwenda juu, hata kama ni milioni 4, tujaribu kupata hiyo elimu ya bima, ili kama itafika mahali, kama ni majanga, kama ni mikopo ya kilimo, uweze kusaidika. Bwana apewe sifa. Naomba ufunge macho yako tuombe. Mungu, neno lako linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Utukuzwe maana leo umetupa maarifa kwa ajili ya kuendea mwaka 2025. Na kusihi kila msharika umpe neema ya kujitambua na kuyatendea kazi haya ambayo tumefundishwa na kuelekezwa na kushauriwa na wenzetu ambao wametuzidi umri na wametuzidi maarifa na wamepitia mengi kwa habari ya kipato. Naomba kila mtu umpe neema ya kuendelea kuyachekecha, kuyachambua na kuyafanyia kazi ili mwishoni tukasaidike na maisha yetu yakabadilike, tukawa na uchumi bora, kanisa bora, jamii bora na taifa lenye wananchi wenye nguvu na uwezo wa kujikimu na kuendeleza urithi tulioachiwa katika taifa letu la Tanzania. Asante Mungu, maana utabariki yote yatakuwa mema kwetu kwa jina la Yesu. Amen.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji